Za wadhi ni nzito na ni thakili kwetu sisi kuliko dakika 90 za kuangalia Simba na Yanga. Na utakuta kwenye mabanda yetu ya mpira watu hujaa mpaka nje na wakakosa sehemu za kukaa na kusimama, na mtu huenda mapema, yale mapenzi yanavyomsukuma kupenda kile kitu na shauki juu ya kile kitu, akatoa na pesa. Lakini msikitini ni bure, tena kikao ambacho kwamba kwenye wakati bora baina al-maghribi wal isha, ambao wanazuoni kama kina Alimamu Shafi'i rahimahullah wakisisitiza muda huu wa maghrib na isha. Alimamu Shafi'i akisema hakuna wakati wenye fadhila, wakati wenye kuhuisha nyoyo za waumini kama baina al-maghrib wal isha. Mwenyewe akinena nahitimisha miswahafu mitatu baina al-maghrib wal isha yaumian, Alimamu Shafi'i. Ukienda kwa Alimamu Nawawi asema ahitimisha msahafu na asomesha Riyadhu Salihina milango zaidi ya 10 baina al-maghrib wal isha. Utaona ulamai wingi wameeleza umuhimu wa muda huu baina al-maghrib wal isha. Leo wengi wako kwenye anasa na taarifa tumezitoa msikitini. Leo wengi wako kwenye mbio za dunia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wallahi ndugu zangu, tuko katika wakati bora, tuko katika kawanda bora alolizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akinena nena khairul biqa'i almasajidi wa sharrul biqa'i alaswaqi, ubora wa kawanda ni misikiti na uovu wa makawanda ni masoko. Hakuna sehemu yenye mazungumzo mengi na yenye maneno ya ajabu ajabu yenye dhambi kama sokoni, na hakuna sehemu yenye thawabu nyingi na maneno ya kheri kama msikitini. Mtume akinena, idha raaitum rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman, mkimuona mtu moyo wake muallaqun bil masajid, umefungamana na msikiti, wapenda vikao vya kheri, mshuhudilieni mtu yule ana imani. Ukiona wewe kukaa kwenye darasa wapata tabu, nafsi yako ya kwambia utoke, ujue imani yako iko chini sana na yazidi kuporomoka. Kila ukitoka imani huzidi kuanguka. Ikiwa ile nafsi yako ya kusisitiza utoke, basi ujue upigane nayo ile nafsi, manake ndani ya nafsi hakuna imani. Nafsi hiyo hiyo ukiitizama utaiona kwenye mpira iko tayari kukaa dakika 90 na zaidi. Ujue nafsi hiyo ya kughuri, lazima uipe mazoezi ile nafsi kwamba hili ni kama Abdullah ibn Mas'ud. Kabla sijaingia kwenye maudhui, natoa kitangulizi cha umuhimu wa hivi vikao. Abdullah ibn Mas'ud alionekana siku moja akitangaza sokoni, akiambia watu, jamani, halumu ila mirathi Rasulillah, ndooni bwana msikitini mugawie urathi wa Mtume. Jamaa wakatoka mbio, wakajua kuna pesa na nini na mali. Wakija wakuta watu wasomeshwa maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akaambia huu ndio urathi aliotuachia sisi Waislamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zamani wazee wetu walikihuisha muda huu wa Maghrib na Isha kwa kusomesha darasa mbalimbali za fikihi, wakati mwingine watu wakisomeshwa masala ya swala, na huu ni wasia kwa msikiti huu. Ni muhimu sana watu wafundishwe masala ya udhu mathalan. Huu wakati wa Maghrib mpaka Isha ni muhimu, hata wakabaki watu wawili, lakini watafaidika na hizi darasa. Hunusuru miji yetu, hutia nuru katika miji yetu, tukaepukwa na mengi mabalaa kwa ajili ya madarasa. Zamani wazee wetu walipokuwa wakifanya haya mambo baina al-maghrib wal isha, zilikithiri neema kwenye miji yetu, lakini leo maradhi yamezidi, tena yasiojulikana dawa, na kila leo hutoka maradhi. Juzi tu tulikuwa na corona, juzi tu tulikuwa na Ebola, na kila leo huja maradhi. Kwa ajili gani? Ile nuru ya madarasa katika miji yetu imepotea. Ile nuru ya kuhuisha baina ya alfajiri, baada ya salati alfajiri, walikisoma juzu moja ya Qur'ani wakikaa duara wazee, akisoma kidogo huyu sura hii, akisoma sura hii, wakipokezana hizbu zile. Imepotea, hakuna mambo hayo siku hizi. Kwa kupotea mambo haya, nuru imepotea, matatizo yamekithiri, maradhi ni mingi katika miili yetu, mashakili ni mingi katika kazi zetu. Ni kwa sababu tumetupa Ule mfumo waliokuwa wakienda nao wazee wetu wa kuhuisha dini yetu katika miji yetu, misikiti yetu. Misikiti pia imekuwa kama majumba ya gofu, hakuna madarasa ndani yake, imekuwa khutba ya juma mpaka juma. Nuru zimepotea, zimepotea. Tujitahidi. Lakini mwisho nikisisitiza zikao hizi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anena kwenye hadithi mashuhuri, ma jalasa qaumun majlisa, hawaketi.